Oh, unajua mwanangu unazingua. Yaani mwanangu unanipa wakati mgumu. Kwa sababu unaona tumetembea tu kila muda, yani tunatembea hatufiki. Mara nimepita chochoro hii, mara tumepita chochoro hii. Mimi sikuelewi mwanangu. Alafu isitoshe yani kukusaidia kwangu babangu isiwe ndo tatizo la kunitesa hivi. Hebu niambie tunakokwenda ni wapi? Alafu isitoshe mimi hata sikufahamu babangu mimi. Yaani msaada wangu tu nimekusaidia upate kulala pale, sasa hivi unanitesa hivi. Huko tunakwenda ni wapi baba?
Kijana, nikilala nisiamshwe. Na nikuambie kitu kimoja, mimi nikilala mimi nisiamshwe.
Yaani wewe mwanangu hasa unachekesha. Yaani mzee unalala kwangu yani. Nimekusaidia kwangu. Alafu unaniambia ukilala nisikuamshe. Hivi kwa kweli inaingia akilini mzee? Yaani ukitaka kujiona brother, kama ukitaka kulala hutaki kuamshwa, tafuta kwako. Pale sio kwako mzee. Nimekusaidia tu. Kwa hiyo msaada wangu usinirudie kinyongo babangu. Yaani nakuomba sana. Oya vipi bana, unaambia ukilala usikuamshe. Kwangu pale sio kwako. Wewe niambie tunakwenda ni wapi?
Nisikilize kijana, hii ndo safari yetu ya mwisho, ila nataka nikuambie kitu kimoja. Mimi nikipigwa na usingizi, nikilala nisiamshwe.
Sana.
Ah baba nashindwa nkarafu zapi matu wajua huko. Nashindwa nkarafu zapi matu wajua huko.
Sasa baba, eka vitu, eka nusu kwanza.
Wewe usijali baba, acha nusu. Weka ukitaka kilo 2, kilo 3, kilo 4, mimi nitakuwekea ndugu yangu duka lenu. Wala usio wasiwasi ndugu yangu, sawa eh? Haya baba, tuweke pilipili kila kitu na ukali.
Hebu nige maji kidogo nipoze koo.
Karibu maji. Karibu.
Amen vipi? Ah baba na mbio, kankunjuka kama risasi. Hala zo nini? Kwa vijana sasa bangi washawaka eh? Bangi ishapata kazi sasa.
Rashidi. Samahani. Sasa mimi nilikuwa nina shida hapa. Nilikuwa naomba niangalizie genge langu. Na wai nyumbani kidogo kuna matatizo.
Sawa, hamna shida.
Sawa, lakini nilikuwa naomba niazime angalau 5,000 tu na kwenda kuweka sawa tu mambo nyumbani, alafu baadaye nikirudi na kurejeshea.
Basi haina shida.
Poa, asante. Ilo swali nikirudi tu mimi nakurejeshea.
Haina shida.
Basi hamna noma, mimi nakuja.
Eha. Bwana Likimani. Naona hupo hasa ndugu yangu. Naona mbona nichukua hapo lola mawazo kaputele. Kunkuja kwenye kichwa kujazika kikwanyua. Hafikirani ndugu yangu.
Hivi balozi, wewe unaamini ushirikina?
Baba ushirikina upo. Tena baba ushirikina upo. Na hususan sasa hivi unaweza kukuta mtu ndani ya gamba la njugu aruka. Ushirikina upo baba.
Unajua nini balozi? Mimi kuna mtu nimemsaidia. Naishi naye humu ndani. Lakini huyo mtu ananipa sana wakati mgumu. Kuna muda ananitokea hadi kwenye biashara zangu. Na isitoshe nimemwacha akiwa amelala. Lakini cha ajabu namuona kwenye mihangaiko yangu ambayo mimi nazunguka. Isitoshe huja mpaka kwenye eneo langu la kazi. Kitu ambacho mimi kimenistajabisha sana. Na yeye ni mgeni.
Baba kweli. Hoja sometime binadamu uweza kusaidia mtu kwa wema.
Mwisho wa siku akakugeuka. Akakuzingilika, akakuzilingilika, mwisho wa siku akakutia miwazo tele ndugu yangu. Yaani uishi na tu kama huyo. Litufukuze.
Sema dawa yake ni moja tu. Nikiingia ndani ni kumwamsha na kutaka aondoke. Sihitaji tena kumsaidia mtu ambaye simfahamu kwenye maisha yangu. Nimejifunza mzee.
Mimi mwenyewe kusema ukweli ndugu yangu, wakati wapika kwenye kile banda changu cha chipsi pale, zile mbio ulizokuja ukakimbia baba, nilifikiria mimi ningoja nafukuza samaki na bunduki. Ndugu yangu akunjuka baba. Tena baba una mbio. Hapa pole. Pole baba, pole baba. Ah! Naona shangaa kunguna alichukua polo la misumari lenye ncha saba, la nchi saba kuja kwenye kichwa ndugu yangu. Wategemea kitu gani baba? Na wakati unapara maumivu tu ndugu yangu. Lifukuze. Ah.
Yaani hata pale nilipokuja dukani kwako kutaka chakula, yani ghafla nimemwona yeye ndo ananihudumikia pale.
Basi baba pale kwanza mimi mwenyewe kunitia kipresha na kihuju huju. Najikuta jasho mpaka kwenye nywele chirizika.
Ndio kitu ambacho kimenifanya hadi mimi nimetoka pale mbio na kuelekea nyumbani. Na nafika ndani nimemkuta amelala. Yaani yule nikwenda ndani, yani kumwamsha, yani bora aondoke. Yaani mimi sitaki tena, yani sitaki tena, yani sitaki tena msaada, nimekoma kusaidia watu ambao siwafahamu.
Hapo ni kweli baba. Hilo ni wazo la mbolea. Cha msingi kama kalala ndani, akiwa hata kitu akatafuta panga lenye ncha kali hasa. Atoke humo, atakuzonga kwa mawazo. Baba si mtu, kama kushona hapa hapa na masarai. Ntimwe. Ntimwe baba. Anataka kutia sirezi tu. Hawasemaje wewe?
Umenena mwanangu.
Wewe fanya hivyo baba. Ukaenda kasha kushinda leta nje kama tenga miguu, tulikuwa nywe baba.
Ndugu yangu, mimi nina shida. Naomba unisaidie.
Matatizo gani?
Hivi ninavyoongea na wewe hapa, kuna mgeni nyumbani kwangu. Na huyo mgeni ana siku ya pili toka afike pale nyumbani kwangu. Ni mtu tu ambaye amekuja kuniomba msaada nimsaidie. Na mimi nimetenda ubinadamu pamoja na utu. Nikaona bora nimsaidie. Lakini toka nilivyomsaidia leo ana siku ya pili. Amelala nyumbani kwangu mpaka leo hii ninavyoongea na wewe hajaamka tokea jana mpaka sasa hivi. Mimi nimechanganyikiwa ndugu yako hapa.
Ah, baba wewe hujamwamsha baba.
Yaani ndugu yangu mimi nakuambia vitu vya msingi, wewe unaleta masiara. Sasa sijamwamsha wewe ulikuwepo. Ama unaona mimi sina akili kwamba naona mimi mtoto, yani sijui kumwamsha mtu, si ndivyo?
Ah, sasa sawa, umekuja mimi unataka nikusaidie nini? Kwa hiyo unahitaji twende tukamwamshe ama?
Hapo kidogo itakuwa ni kitu cha busara pia. Ukinisaidia kwenda kumwamsha na pia ukijionea mwenyewe kuwa haamki, hapo ndo utajua nini namaanisha.
Ah, hapo nimekuelewa, si ndio?